Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Leo nimechelewa, leo si kuwa kwa studio, nilikuwa kwa shughuli mbalimbali, lakini ndio nimefika, ndio maana sionekani kwa picha, lakini nikaona vema nikaweze kuwajulisha watazamaji wenzangu ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika taifa la Kenya. Nisamee tu sionekani kwa picha, ndio nimeingia, lakini kesho tutaanza kuchapa kazi rasmi. Sasa habari ambazo tumeshuhudia siku ya leo, siku ya Jumatano, zinatingisha katika taifa la Kenya. Aliyekuwa rais katika taifa la Kenya wa nne, Uhuru Kenyatta, walikutana siku ya leo na Rigathi Gachagua ambaye aling'olewa mamlakani baada ya kuwa naibu rais kwa miaka 2 tu. Wamekubaliana sasa na kutangaza hali hatari ya kupinga uongozi wa Rais William Ruto. Siku ya leo kulikuwa na mazishi ya mwanasiasa Daniel Karaba kule katika kaunti ya Kirinyaga. Viongozi hao wawili walikutana pale na wakakaa pamoja, walionekana kwa kamera wakizungumza na kucheka hapa na pale, lakini kila mmoja wakati alipokabidhiwa kipaza sauti aliyoyatoa huwezi kuyaamini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wowote tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda ambayo mnastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa hivyo siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huu 2026, aliyekuwa rais katika taifa la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua waliweza kukubaliana na kila mmoja aliyoyasema huwezi kuyaamini. Na vile walionekana hawa viongozi kwa mazungumzo yao ni kuonyesha ishara kwamba watapinga na kumwondoa Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Uhuru Kenyatta aliposimama alisema ya kwamba niliwaambia hamukusikia kuhusiana na uongozi katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Hamukusikia. Lakini sasa hivi nasikiza ground. Sasa wakati anasema anasikiza ground, hiyo inamaanisha nini? Rigathi Gachagua alianzisha chama cha DCP na akasema slogan yake ni kusikiza ground. Na Uhuru Kenyatta anasema niliwaambia mkusikia, lakini sasa nasikiza ground. Hii inamaanisha nini? Ameingia kwa Rigathi Gachagua kusikiza ground, mnasema nini? Mmekubaliana sasa kumuondoa Ruto 2027. Sasa anaendelea kusikiza ground, kumaanisha hawa viongozi wamekuja pamoja. Na Rigathi Gachagua alipokabidhiwa kipaza sauti, naye aliweza kusema ya kwamba penye imefika kila mahali, hata kuwe kanisani kuwe nje, ni one term. Na sasa amesema Uhuru Kenyatta walitofautiana tu kwa sababu ya siasa, lakini yeye ni long term friend na lazima watashirikiana na kufanya kazi pamoja. Na kuna uchanganuzi niliweza kuzungumzia hapa siku moja, nikasema ya kwamba imepangwa, hawa viongozi watasalimiana hadharani, hawa viongozi watasikizana kufanya kazi pamoja. Na Rigathi Gachagua akasema ya kwamba ikiwa Jubilee ndiye ita ama Dr. Fred Matiang'i ambaye anatoka chama cha Jubilee, ikiwa yeye ndiye atapitishwa kuwania kiti cha urais katika mrengo wa upinzani, kura zote za Mlima Kenya zinaenda kwa kikapu kimoja, ikiwa ni Kalonzo kikapu kimoja. Sasa hii ni hali hatari, kumaanisha Mlima Kenya imeingia kwa kikapu kimoja kwa ushirikiano wa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua. Katika uchaguzi ujao vumbi itawaka ya kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya. Katika uchaguzi uliopita wa 2022, Ruto alijizolea kura kutoka eneo la Mlima Kenya zaidi ya milioni 3.5, na sasa hivi zinaendelea kuongezeka baada ya kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua, baada ya kutofautiana kisiasa na kurushiana cheche za maneno na aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta wakati huo. Sasa wameshikana hawa sasa ambao ni enemies, tuseme ni maadui wa kisiasa, sasa wameshikana pamoja ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao kuna mabadiliko na kumwondoa Ruto kisheria. Sasa hii itabidi Rais William Ruto aanze kupiga mahesabu tena, ingawa sasa hivi ni kugumu.
Ndio maana Profesa Kithure Kindiki ambaye anatoka eneo la Mlima Kenya East, ni yeye ndiye anashikilia wadhifa wa kuwa na nguvu zaidi wa pili humu nchini. Hatujui kama anaweza kudeliver kwa Rais William Ruto. Na Rais William Ruto amewekewa pressure kupitia chama cha ODM kwamba lazima wapate nafasi ya kuwa mgombea mwenza, la sivyo wataondoka na kuwania kiti cha urais. Na tuliona Junet Mohamed naye akitangaza ya kwamba ikiwa zoning haiendi kufanyika, ikiwa UDA inaenda kusimamisha wale ambao wanawania viti mbalimbali, iwe ni MCA, seneta, gavana, wakilishi wodi katika sehemu ambazo zinaungwa mkono na ODM, itabidi wajiondoe kwa Ruto na wasimamishe yule ambaye anawania kiti cha urais, kumaanisha wataingia kwa Edwin Sifuna na kumuunga mkono ama kuingia katika mrengo wa upinzani. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, kile ambacho kinaendelea sasa hivi huwezi kuamini, na hata ODM inataka kutumia nafasi hii kujipiga kifua hapa na pale, kwa sababu ikiwa wako na wabunge 86 wanataka kuwa na wabunge 86 katika uchaguzi ujao, kwa kusema ya kwamba ni zoning penye mwakilishi wodi ni wa ODM, UDA isisimamishe, kumaanisha wametangaza hadharani kwamba UDA ni adui wa ODM. Ni vile tu hakujalipuka, lakini kutalipuka. Ongojea tu bunge la kitaifa likivunjwa hivi na seneti, mtaona watu wakiruka kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Siasa inabadilika wakati wowote. Kwa hivyo yale ambayo tunashuhudia sasa hivi, kazi ama ushirikiano kati ya Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, tarajia hawa viongozi wawili wanaenda kufanya kazi pamoja, na haya yote yanaenda kuunda msingi na kuleta picha ambayo Wakenya wengi hawawezi kuamini. Sijui kama wewe unaunga mkono ushirikiano wa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta, haswa kuunga mkono mtu mmoja kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa 2027. Ikiwa watashirikiana wanaweza kumshinda Rais William Ruto. Ikiwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua watashirikiana wanaweza kumshinda Rais William Ruto katika uchaguzi wa 2027. Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Naomba msamaha kwa sababu leo nimeileta kwa njia ya audio. Haki nilikuwa busy, lakini nikaona vema tu nilete hata kanda moja kabla sijalala, nipumzike tu, lakini kesho tutachapa kazi kama kawaida. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.